Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na wale viongozi wa ine au institution ine ambazo zinahusika kwa kugérer nchi yetu. Institution ya kwanza ni nini?
Le président de la République.
Institution ya kwanza ni rais wa nchi, ndiyo anakuwa kiongozi wa kwanza. Ya pili ni nini? Ya pili inakuwa ni parlement. Kwa parlement tunaona déjà Assemblée nationale na Sénat, si vile? Ya tatu inakuwa nini? Gouvernement. Ndio tunaona premier ministre na waministre wake wote. Na ya nne ni nini? Ni sheria, ni wana sheria. Sasa kwa sababu tunasumulia kuhusu Kongo, ninataka kwanza nilete manotions za rappel zile ambazo waliopita kwa école primaire walitufundisha sote zile mainformation ku école primaire, na zile mainformation. Samahani ndugu, ninyangulie kwanza hii uitie hapa. Hii yenyewe munaona hapa njo nchi yetu yenyewe inaitwa La République Démocratique du Congo, ndiyo hii hapa. Wakati waligabua nchi, wakati walionyesha mipaka ya nchi, walituambia kwamba hii nchi yetu ya Kongo inakuwa na ukubwa wa 2,345,409 ya kilomètres carrés, ndiyo ukubwa wake, 2,345,409. Kwa Kifaransa wanasema 2,345,905 kilomètres carrés, ndiyo inakuwa ukubwa wa hii nchi yetu. Kwa ule muda Wakongomani hatukukuwa wengi, tulikuwa wachache, na kwa sasa wanatuambia kwamba hii nchi yenyewe inaitwa République Démocratique du Congo tunakuwa na watu zaidi ya 100,000 ya milioni ya watu. Wanatuambia kwamba nchi hii ya Kongo, Wafaransa wanasema kwamba iko scandale géologique, ni kusema inakuwa na madini au na minerais mingi sana ambayo inatoshelea kwa maendeleo ya nchi na Afrika nzima. Ndani ya hii nchi ya Kongo tunakuwa na 80,000, milioni 80,000 ya mahektari ya udongo wenye kuwa na mboleo, lakini vile vile sasa tunakuwa ni nchi maskini ulimwenguni, ni nchi ambayo tunakuwa na watu wenye kugonjwa ugonjwa wa njaa yenye inaitwa bwaki, lakini tukiwa na 80 millions de terre d'hectares ya terre arable. Hii nchi yetu ya Kongo, jinsi.
Mnaiona hapa. Kama tunasoma geography, Burundi iko quelque part hapa hivi, na Rwanda nayo iko quelque part huku hivi, na Uganda huku juu. Sasa jiografia ya hii nchi wanatuambia kama hii nchi yetu ya Kongo iko kubwa kuzidi Rwanda na Burundi wakichangana ni safari ngapi? Safari ngapi? Oui? 80. Iko Burundi na Rwanda ikishachangwa pamoja ni 64, 64 fois. Donc ni kukamata Rwanda na Burundi mnatia pamoja, inaingia humo safari 64. Mnanifuata vizuri? Hii nchi ya Kongo inakuwa kubwa kuliko Ufaransa mara ngapi? Mara ngapi? Kongo iko kubwa kuzidi Ufaransa mara ngapi? Mara 4. Asante sana. Ni kusema tunakamata nchi ya Ufaransa tunaingiza humu Mkongo 4 fois, ndio inakuwa kama vile Kongo. Belgique iko kubwa kuzidi Kongo au iko ndogo ku Kongo mara ngapi? 80. Mnanielewa? Eh bwana, wewe unasomaka bien. Merci beaucoup. Belgique yo peke donc iko kidogo turu 80. Donc ni kukamata quartier 80 ndo mara 80 ndio inaenea kukua Kongo. Tumesema kwamba Kongo iko kubwa kuzidi Rwanda na Burundi turu 64. Lakini sasa tunakuwa sasa wenye kulia leo, wenye kulalamika leo kwamba tunagandamizwa na nani? Tunagandamizwa na nani? Na Rwanda. Mwenyewe siye tunazidia. Kama ni Rwanda ye peke ni turu ngapi? Rwanda na Burundi ni turu 64. Rwanda yo peke sasa itakuwa ni turu ngapi? Ingénieur, toa hii sasa. Nafikiri mumenisikiliza. Nitakaa. Tulisema ni mazungumzo ya hadharani. Tulivyowaambia kwamba nchi yetu kwa sasa tunakuwa na milioni zaidi ya 5 millions d'habitants, lakini tunakubali kugandamizwa na watu 100. Watu wanaogandamiza Kongo hawaenei hata watu 100, na sisi tuko watu milioni 100.
Tunasema hivi, kesho tulazima wile tuende mwana wetu Fondation Daniel Bapene muisezi muishe na kushiriki kare.
Baada ya kuona jinsi tunavyoishi tangu wakati Felix alichukua haya madaraka ya uwizi akiibia Wakongomani hadi sasa tutafikisha miaka 5 kesho yake. Baada ya kuona namna gani Wakongomani wanavyoishi, tulikuta kujikuta ya kwamba gouvernement ya Kongo Hizi quatre institutions ambazo ni rais wa nchi, parlement, gouvernement na viungo vya sheria, tulijikuta kwamba hawa wote wanakuwa na complicité kubwa sana dhidi ya nchi yetu, wanachangia kwa kututia ndani ya matatizo haya tunayokuwa ndani, wanachangia kwa kutuletea vita hivi ambavyo tunavyokuwa navyo leo. Jambo la kwanza tuliloligundua ni hili. Nyinyi wenyewe mnakumbuka ya kwamba kwa tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka wa 2020, simuliona namna gani gouvernement ya Kongo ilimtumana Azarias Ruberwa kwenda kushimika commune ya Minembwe. Simuliona? Si alikuwa ministre wa gouvernement ya Felix, si ni vile? Alitoka Kinshasa akapanda ndege akaenda Minembwe akashimika commune ya Minembwe, na tukijua sote kwamba ile commune ya Minembwe haiexiste, lakini wakafanya nia yao mbaya kwenda kuishimika. Wakongomani wakakataa ya kwamba hawatakubali kwamba mji wao utawaliwe na wageni. Si ndio inakuwa chanzo cha maafa inayokuwa ndani ya Haut Plateau ya Uvira, Fizi, Mwenga. Na kwa nitawajulisha ya kwamba tarehe 12 hadi tarehe 13 Coalition Gumino, Twirwaneho na Androide walienda kuchoma zaidi ya nyumba 100 katika vijiji vya Musika, Lubindila, Tusheke na Kijombo musekter ya Lulenge mugroupement ya Basimunyaka Sud. Wale watu walikufa na zaidi ya nyumba 100 zilipata moto. Hapa jana jana tarehe 16 za huu mwezi wa tatu tumepoteza vijana wetu wawili ambao wamekufa, walienda kujifaire enrôler, walipita mu macentre d'enrôlement wakakosa nafasi ya kujienrôler, wakaenda kujifaire enrôler, makanika akawafanya ambush akawaua. Ni hapa muavenue Bismillah, si mnajua vile wameuawa. Jambo la pili, wakati gouvernement ya Kongo, Felix mwenyewe, hapa tuko tunazungumzia mambo ambayo inaonyesha ya kwamba gouvernement ya Kongo na yeye Felix na parlement, yani wa sénateur, wa député nationaux na wafanya sheria wanahusika ndani ya vita tunavyokuwa ndani. Nimeshasema jambo la kwanza. Jambo la pili, tarehe 3 za mwezi wa 5 Felix yeye mwenyewe aliamua kwamba kutakuwa état de siège mu province ya Nord Kivu na Ituri. Kwa hiyo état de siège walitumana, walisema kwamba mu territoire ya Beni kunakuwa wasoda 21,000, 21,000 ambao watafanya opération militaire mu territoire ya Beni. Lakini wakafanya nini? Kulikuwa chini ya 7,000 wanapanga wasoda 21,000, lakini sisi baada ya kufanya uchunguzi tulikuta ya kwamba kuko wa askari chini ya 7,000 ndo wenyewe wako kuterrain, ndo wenyewe wako mterritoire ya Beni, lakini walikuwa wako wanafanya budget, franga, chakula ya waaskari 21,000. Wao wenyewe wanajidanganya. Na ndio wakati mlisikia kwamba ADF NALU zinaua watu wengi sana mu territoire ya Beni. Mwa ile ile état de siège walipanga budget ya milioni 74, 74 millions ndo yenye itatumika mu état de siège. Lakini sasa wagénéraux wanaokuwa Kinshasa walikamata milioni 50, 68% ya ile milioni 74 waliitumia Kinshasa, wakazikula. Na Felix alijua yale maneno, wakakamata tu milioni 23 ndo yenye walitumana sasa mu territoire au mu province ya Nord Kivu na province ya Ituri kwenda kufanya sécurité au kwenda kuassurer état de siège. Nyanga, hakuna hata mtu mmoja mwenye alishakafungwa na hakuna hata enquête moja ambayo ilifanyika juu ya zile franga. Mu milioni 74,000 walitumia milioni 50 50,320, 50 millions 320 millions 20 mille ndo zenye wagénéraux walikula Kinshasa. Jambo la tatu ambalo linaonyesha kwamba ni serikali ya Kongo ndo yenye inatuletea hivi vita. Wakati watu wako wanakufa Uvira, Fizi, Mwenga, Muho Plateau, wengine wanakufa mu Nord Kivu na Muituri juu ya hii insécurité ambayo walituimposer. Felix aliunda urafiki wake na Rwanda na Uganda. Wakati walifanya ule urafiki wa Rwanda na Uganda, akawafanya kuwa warafiki wake wa karibu sana. Lakini sasa nini ilitokea? Tuliona kwa tarehe 13 za mwezi wa sita, le 13 juin 2022 sana, tangu tarehe 13, le 13 juin, wakati Uganda inaruhusu M23 iingie ku frontière ya Bunagana, wa M23 ambayo ni wa askari wa Rwanda waliingia ku frontière ya Bunagana. Walipoingia ku frontière ya Bunagana, tukijua kwamba Rwanda na Uganda ni warafiki wa Felix, lakini wakamuingizia wenyewe walikuja kutuangamiza. Tangu ile wakati tarehe 13 M23 zilibana frontière ya Bunagana. Wakati M23 inabana frontière ya Bunagana, wakaavance, wakabana muji unaoitwa Chengerero, wakaavance, wakabana muji unaoitwa Rwanguba mu territoire ya Rutshuru, wakashuka kule chini, tafadhali sana, wakashuka mu territoire ya Nyiragongo. Nilikuwa nasema kwamba tangu M23 zilipobana frontière yetu ya Bunagana tarehe 13 za mwezi wa sita 2022, zikaavance kwa muji unaoitwa Chengerero, zikaavance kwa muji unaoitwa Rwanguba, wakashuka mu territoire ya Nyiragongo, wakabana muji unaoitwa Kibumba. Waliavance, waliingia muka ya Rumangabo ambayo tunaijua sote. Ile ka ya Rumangabo ni ka gani? Inapatikana ndani ya parki ya Virunga. Waliavance, walibana mji wa Katale, walibana mji wa Kalengera, Walibana mji wa Kako, walibana mji wa Rubare, walibana mji wa Rutshuru, walibana mji wa Kiwanja, wakarudia wakabana mji wa Tongo, wakabana mji wa Bambo, wakabana mji wa Kishishe mu territoire ya Rutshuru. Wakaavance, walishamaliza territoire ya Rutshuru yote na kipande cha territoire ya Nyiragongo, wakaenda directement mu territoire ya Masisi. Mu territoire ya Masisi walibana mji wa Kichanga ambaye uko mji uko très stratégique, ndo deuxième agglomération kutoka ku chef-lieu ya territoire ya Masisi. Wakashuka wakabana mji wa Kilolirwe, wakabana mji wa Luhonga, wakabana mji wa Kingi na wakabana mji wa Mushake mu territoire ya Masisi, na wako wanavizia sasa wabane mji wa Sake. Hapa jana jana tarehe 6 za huu mwezi wa tatu ilikuwa ni siku ya kwanza, wakaavance tena wakaenda mu territoire ya Rutshuru wakabana mji wa Kibirizi ambao déjà uko ku limite ya territoire ya Rutshuru na territoire ya Lubero. Tukihesabia tarehe 13 za mwezi wa 6 2022 hadi leo tarehe 17 za mwezi wa tatu ni miezi mingapi? Kama tunahesabia vizuri ni miezi mingapi? Iko miezi 9 na siku 4. Mwa hiyo miezi 9 na siku 4, askari wetu, jeshi letu la FARDC hazijabana hata mji mmoja. Na Felix iko nafanya sijui kama ni madialogue, iko nafanya madiplomasi, anafanya réunion na EAC, anaenda sijui ni Uganda, anaenda Angola, anaenda sijui ni Burundi. Mnanielewa? Kitu ya nne ambayo inatuonyesha kwamba waziwazi ni Felix Tshilombo na gouvernement yake, wa députés nationaux, wa sénateur na wanasheria, les cours et tribunaux, ndio wanatuletea hawa wa ennemis. Ni kusema ya kwamba kwa vita hivi vya Goma kunakuwa wa généraux 23. Wale wa généraux 23 ndio wako wanagérer vita ya Goma. Wanafaa namna gani? Wanakaa mu mahoteli Goma. Sasa wako wanacommander vita, wako wanacommander vita. Ile commandement ya 23 généraux inaleta cacophonie, inaleta contradiction mu chaîne de commandement. Huyu iko na wenyewe wako muvita. Tulifanya utafiti wetu tukakuta kwamba kwa mwezi wa kwanza honorable wetu Jean Baptiste Muhindo Kasekwa tulikuwa naye, tukafanya huu utafiti tukakuta ya kwamba kwa mwezi wa kwanza wa 2023 kwa unité ya waaskari 218, 218 militaires, waliwapatia kilo 100 ya mchele, wakawapatia kilo 250 za bunga ya mihindi na wakawapatia kilo 200 za maharagi. Mumenielewa vizuri? Wa askari 218, 218 militaires, wanawapatia ration ya mwezi vilo ngapi? Vilo 100 ya mchele, vilo 250 za bunga ya mihindi na vilo 200 ya maharagi kwa muda wa mwezi. Ukifanya calcul utakuta ya kwamba soda mmoja alipata nusu ya kilo ya mchele, kilo 1 ya bunga ya mihindi na kilo 1 ya maharagi. Ndo ration ya soda mwenye iko muvita, ndo ration ya mwezi yote.
Wandugu, hata soda wa Burundi, wa Rwanda, hata soda wa Risi, hata soda wa Ukraine hawezi shinda vita. Wakimutia mwezi maconditions zenyewe wanatia MFRDC, hawezi shinda vita. Jambo la sita, wakati Felix Tshilombo iende kuadhérer mu EAC, na yeye Felix alienda kuadhérer mu EAC tarehe 29 za mwezi wa tatu mu 2022. Lakini malheureusement miezi 2 baadaye ya Felix kuadhérer mu EAC, na ndio ile wakati Rwanda ikatuattaquer na ikabana frontière yetu ya Bunagana na ikaendelelea. Nani mulozi wa ndugu? Jambo la nane, mwa hii vita ya Kongo nitawajulisha ya kwamba Rwanda mwa hii vita ya M23, Rwanda anatumia technique wanayoita ya 3U contre U moja. Ile technique ya 3U ni kusema Rwanda anatumia unité tatu na sisi Kongo tunatumia unité moja. Wakati Rwanda inakuja kuattaquer, inatumana waaskari wake, inatumana unité ya kwanza. Ile unité ya kwanza inapofika inakuta wasoda wetu wa FARDC wangali nguvu sana. Ile première unité ya Rwanda inafanya vita muda wa siku 2, saa 48. Kwa sababu askari wetu wangali na nguvu, wanapiga Wanyarwanda na kweli wanasikia. Ile unité inashindwa, inarudia. Wanatumana deuxième unité. Ile deuxième unité inakuja na vifaa vya vita ambayo wanaita maarmes sophistiquées. Ile deuxième unité inakuja piganisha ile ile unité yetu ya kwanza yenye ilipiga première unité ya Rwanda. Kwa sababu wasoda wetu wako wa patriote, wanarésister na wanapiga ile deuxième unité ya Rwanda, wanashindwa. Tukijua ya kwamba wale wasoda wetu ile unité haijakuwa relevée na hawana chakula vitani. Sasa Rwanda kwa sababu alishaka infiltrer armée yetu, ndo wale wa généraux sasa wako wanatia cacophonie. Wamoja wanasema non non, tubadilishe wasoda, sema non non, tusiwabadilishe, wabaki kwanza kule. Ndo Rwanda inatumana troisième unité. Sasa inatumana troisième unité, ndo unité sasa yenyewe inakuja kukamata mwingine. Inakuta waaskari wetu walishachoka sana na walishapigwa na njala. Ndio utasikia waaskari wetu wanakufa. Wakishakamata mwingine, unasikia wanasema non non, kuko avion itakuya piga, itafanya nini? Iko aventure mutupu. Nafikiri mko mnanielewa vizuri. Kitu ya nne, kitu ya tisa, samahani, iko mena hii processus ya enrôlement. Hii processus ya enrôlement ambayo inaonekana kuwa iko anarchie kubwa sana, iko wizi mkubwa sana ambayo ndugu Kadima amekuja kufanya dhidi ya Wakongomani, na mtagundua ya kwamba kote kwenye sisi tulishapita tulikuta kwamba carte d'électeur haina bei msimamo. Kuko kwenye carte d'électeur iko inauzikana 5000 francs congolais, kuko ingine centre kwenye biko wanauzisha carte d'électeur 6000 francs congolais, na centre yenye iko na bei sana wako wanauzisha carte d'électeur mu 10,000 francs congolais. Na mwenye iko pressé, kama kuna kuja mwenye anakia tafuta carte d'électeur akiwa pressé, anapana dolari 10 au dolari 20, anapata carte d'électeur Mu 10 minutes, na wamama wanafanya une semaine, wenyewe wana pesa za kupana, wanafanya une semaine wako wanaenda tafuta carte d'électeur. Na nimewaambia kwamba tumepoteza vijana wetu wawili hapa Mwaveni Bismillah, wenyewe walikosa pesa za kupana za corruption, wakaamua kwamba wanaenda jifaire enrôler mu Haut Plateau ya Uvira. Mu territoire ya Fizi tuligundua ya kwamba carte d'électeur iko nauziwa 10,000 francs congolais, 20,000 francs congolais, Lumbichako, Tulonge na Misisi. Na wa étranger wa Burundi wako wanapana 75,000 francs congolais na 100,000 francs congolais wanapata carte. CENI yeye mwenyewe alisema ya kwamba siku ya tatu alisha enrôler 36% ya wa électeur, iko mu 36% na anapana siku 15, na yawezekana Uvira tungali mu 25%. Sasa ulizo ni kwamba mu mwezi moja ameenrôler tuko mu 36% au mu 25%. Sasa mwa hizi siku 15, je, ataeneza 100% au ae? Mutajikuta kwamba iko manyanga mtupu. Kama tunaona namna gani vita viko vinaongozwa mu Haut Plateau ya Uvira, Fizi, Mwenga, mu territoire ya Rutshuru, Masisi na Nyiragongo kunako kuwa M23, na mutaona ya kwamba tukitia aussi hizi ma irrégularités za CENI, mutakuta ya kwamba Felix anakuwa na njama kubwa sana za kuzika nchi yetu, na wanachangia hizi njama na wadéputés, kwa sababu wadéputés nationaux na wasénateurs wangelifanya kazi yao, Felix hangelikuwa tena. Hivi vitendo vyote ni vitendo ambavyo vinaonyesha réellement kama Felix Tshilombo gouvernement yake wako wa incompétent, hawana uwezo wa kubadili maisha ya Wakongomani. Pia anafanya iko acte za trahison baada ya kuangalia maaccords fulani fulani alizozisinya na Rwanda na Uganda, utajikuta kwamba iko maactes ya trahison, ya haute trahison ambazo wadéputés nationaux na wasénateurs wangelizifanyia kazi na wanamfukuza Felix Tshilombo. Tarehe ile ilikuwa ni siku ya posho, wakati Macron alikuwa Kinshasa, walifanya mazungumzo na Tshilombo. Emmanuel Macron aliambia Tshilombo, uko incapable kurestaurer souveraineté militaire ya nchi yako, administrative, sécuritaire, lakini tu unabakia huko nalalamika lalamika, Rwanda inanivamia, Rwanda inanivamia. Je, Ufaransa ndio ilikukataza usiorganiser armée yako, usiorganiser administration ya nchi yako, usiorganiser sécurité ya nchi yako? Akamwambia kwamba iko naïveté, iko incompétence yake. Wandugu wapendwa, Wakongomani wapendwa, mtakumbuka ya kwamba mwezi wa kwanza wakati EAC ilidécider kwamba itatumana armée kenyane mu nchi yetu Goma, walisema kwamba watatumana 903 éléments Kenya, wa askari wa Kenya, wakawatumana wakafika Goma. Lakini baada ya uchunguzi, société civile ya Goma ya Nord Kivu ambayo inafanya kazi kubwa sana ikakuya kuta kwamba ndani ya ile 903 éléments Kenya munakuwa Wanyarwanda, na walikuta ya kwamba anayesimamia communication mu EAC ni Munyarwanda, anayesimamia Ni Munyarwanda na anayesimamia renseignement ni Munyarwanda, lakini walisema iko 903 elements Kenya, na Felix alikuwa hajui, gouvernement ya Kongo ilikuwa haijui, kwa sababu réellement wako mu distance na wako a 2000 km kama wanavyosema kila wakati. Tunashukuru wenzetu wa société au wa société civile wa Nord Kivu ambao walifanya utafiti huu na wakafanya vigilance hii, wakakuta kwamba mnakuwa Wanyarwanda ndani ya EAC. Ndio mulisikia ministre wa affaires étrangères anasema seme oh, wale Wanyarwanda wenyewe wako EAC warudie kwao. Na ndio mliona president wa Burundi Ndayishimiye aliorganize kikao cha dharura cha EAC na Felix alikuwa hapo Burundi. Na mulifata, nafikiri mulifata kuma réseaux sociaux, wakati Felix alishindwa kuambia ule chef d'etat wa mwenye anaangalia serikali ya EAC, alishindwa kumwambililia ndani ya mkutano, akamubeba nje, iko namwambia e bwana, tulishajua gisi mko mnaappuyer wa M23. Kwa hiyo tunawaomba tafadhali sana msitutie mu conflit na wa population wetu. Wandugu wapenzi, mtakumbuka ya kwamba kama jinsi nimeshasema tangu tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka wa 2019 wakati Felix alichukua haya madaraka ya wizi, sisi SD tulikuwa tunafanya maandamano hapa mjini Uvira kila wakati. Tulikuwa tunafanya maandamano Kinshasa na nchini Kongo pote, hata mudiaspora. Lakini watu wamoja walitutukana, walituambia hapana, tunakuwa na roho mbaya. Wengine walituambia kwamba tuko na haine viscérale kwa sababu tuko tunatetea Kongo. Watu wetu walikufa, wamilitaires wa SD walikufa, walituchukua kama tuko wa M23, tuko wa ADF NALU, tuko kama vile makanika. Na FARDC, PNC ilileta bunduki zake wakatupiga masasi. Tunakuwa na zaidi ya watu 20 wenyewe walikufa kwa kutetea Kongo. Kinshasa sisi SD tuko na zaidi ya watu 30 wenye hawana mikono, hawana miguu, ilikatika na masasi juu ya kutetea Kongo. Lakini walituambia kwamba tuko na haine viscérale, walituambia kwamba tuko na wivu, walituambia kwamba hatupendi Kongo. Wandugu wapenzi, tarehe 4 za mwezi wa 11 mu 2019, President Martin Fayulu alifanya plan ya sortie de crise, akasema ya kwamba tufanye réforme ya ma institution. Kwa kufanya réforme ya ma institution, lakini Felix alisema namna gani? Alisema alienda Kisangani akasema no, no, yale siwezi kuyasikia, iko nalomba kazi. Lakini miaka 4 baadaye ndo wako wanaona kwamba armée yetu iko infiltrée. Incompétence ya Tshilombo na serikali yake inaonekana waziwazi. Haviko tena vitu vya kuangalilia ku télévision, haviko tena vitu vya kusikia ku radio. Ndio inakuwa sasa maisha ya kawaida. Inakuwa ni gouvernement yenye iko na retard mu planification, iko na retard mu réflexion. Tulisema vitu mu 2019, leo njo wanaviona, mu 2023 njo wanaviona. Ndio maana tumeandaa haya mazungumzo ya leo ili kuwaonyesha uchungu tunaokuwa nao ajili ya Kongo yetu, kuwaambia sisi Wakongomani tuchukue responsabilité yetu kwa kukomboa nchi yetu. Hatuwezi kungoja ukombozi wa nchi yetu kutoka kwa Tshilombo mwenye iko nafanya complicité dhidi au contre son pays. Wandugu, hiyo ndio shida tunayokuwa nayo.
Na ndio maana tuliandaa haya mazungumzo ili tuzungumze pamoja. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.